Lengo kubwa la kuwaombeni mje ni ili tuweze kupata fursa kama ya Tanzania kufahamisha umma pia na kuzidi kufahamisha kuhusiana na safari maalum ya wafanyabiashara na of course watu wasio wafanyabiashara kwa ajili ya kwenda India. Hii safari imeandaliwa na Air Tanzania na ni kutokana na mikakati yetu ambayo tumejiwekea, ambayo ipo katika ule mpango mkakati mkuu ambao ulianza 2017 na utaisha 2022. Safari hii ni safari ya wafanyabiashara na wasio wafanyabiashara, lakini inatoa fursa kwa kila atakayesafiri kwenye safari hiyo ili kuweza kufika India katika mji wa Mumbai, kuweza kukutana na wafanyabiashara wa kule India, lakini pia na kupata fursa ya kuona mambo mbalimbali hasa ya kibiashara ambayo anaweza kufanya biashara kutoka Tanzania kwenda India. Safari hii itafanyika tarehe 4 halafu na kurudi tarehe 7 hapa nchini, na kule tutakaa siku 2. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi, wafanyabiashara na wale ambao wanapenda kuangalia fursa, kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa na pesa yake lakini sio mfanyabiashara, lakini angependa kwenda India kuona fursa ni vitu gani anavyoweza kuexport kupeleka kule India. Kama tunavyofahamu, India ni nchi kubwa, ina zaidi ya watu 1.3 billion na ni watu ambao wana uhitaji mkubwa, na sisi nchi yetu imebarikiwa kuwa na fursa nyingi za bidhaa mbalimbali, na hasa ukichukulia upande wa kilimo tuna bidhaa nyingi, na pia kuna bidhaa nyingi ziko hapa zinahitajika kule India. Kwa hiyo katika huu mkakati wa kibiashara ambao tumeufanya na ni kwamba tunataka wafanyabiashara watakuja kwetu hapa, watanunua ticket, halafu tutakwenda nao kule. Tumefanya maandalizi kule. Katika siku tutakazokuwa kule, wafanyabiashara watakutana na wafanyabiashara wenzao kule India ambao tayari kule tunawaandaa, lakini pia wataweza kubadilishana mawazo, wataweza kupata fursa za kujua kwamba ni bidhaa gani waweze kuzisafirisha kutoka huku, na pia wataweza kupata fursa ya kutembelea yale masoko, na hasa soko kubwa ambalo linakusanya bidhaa nyingi kutoka duniani, zikifika pale ndo zinaanza kusambazwa kutoka pale. Kwa hiyo wakienda kule, ina maana watakwenda kutembelea na pia wataweza kujua kwamba ni kitu gani wanaweza kusafirisha kutoka huku kwenda kule. Na hii ni katika pia mkakati wa kuhakikisha kwamba bidhaa zetu zinazopatikana hapa zinapata masoko nje. Na mkikumbuka kwamba mwaka 2016 tulikuwa tunaruka humu ndani tu vituo vitatu, lakini sasa hivi tumekuwa na vituo vya nje tunavyoruka vituo 7, na kati ya kimojawapo ni Mumbai ambayo iko India. Na hiki kituo cha Mumbai kinakusanya wafanyabiashara, watalii na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba tuandae ili hii safari ambayo itakuwa na mikutano kule ya wafanyabiashara kwa wafanyabiashara, pia itakuwa na kuweza kupata fursa ya kutembelea maeneo mbalimbali, ili mtu anaporudi hapa sasa au amepata uelewa kwamba ni kitu gani anaweza kupeleka kusafirisha kule India. Sasa tumeweka gharama, kuna gharama zake. Gharama za kusafiri kwenda kule kuna gharama za $500 ambako atapata nauli ya kwenda na kurudi, tutamsafirisha kwenda na kurudi, halafu na ushiriki katika hiyo mikutano ambayo tumeiandaa kule. Halafu kuna gharama ya $700 ambayo tutamsafirisha kwenda na kurudi, halafu akifika kule tutampa malazi kwenye $700. Pia ataweza kupata fursa ya kushiriki mikutano mbalimbali na wafanyabiashara na kutembelea yale maeneo ya masoko ambayo tumeandaa. Kwa hiyo mtu akilipa hiyo basi anasafiri na sisi. Kinachohitajika ni passport, awe na ile kadi ya chanjo, halafu aweze kupata visa. Na visa tunashirikiana na balozi wa hapa, pia tunashirikiana katika hii shughuli na ubalozi wetu wa India, lakini pia tunashirikiana na mawakala wetu kule na wafanyabiashara wa kule. Pia na hapa tunashirikiana na Na TIC ambao tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba hii safari inafanikiwa. Wakati huo huo, tumetoa taarifa pia kwa hizi taasisi za kibiashara za hapa kwamba tushirikiane nazo ziweze kuambia wafanyabiashara, kuwahimiza kwa ajili ya hiyo safari ambayo sisi tunaita ni safari ya kibiashara, lakini safari ambayo itawakutanisha na wafanyabiashara wengine nchini India. Kwa hiyo tumeona kwamba tuwaiteni hapa ili tuweze kuongelea pia hilo. Lakini mnakumbuka serikali imekuwa ikisema kwamba tunaimarisha kampuni ya ndege ili iweze kukuza uchumi, ili iweze kukuza utalii hapa, lakini ili iweze kumfaidisha Mtanzania yeyote. Sasa mnaweza kuona kwamba tunavyoanza safari hizi za wafanyabiashara, hivyo kufanya hivi makongamano hayo ya kwenda wafanyabiashara, ni kwamba tunawezesha kwamba wafanyabiashara wakiona fursa kule wanaweza kurudi, watarudi hapa, alafu wataweza kununua bidhaa ambazo zinazalishwa na Watanzania wengine wa hali ya chini. Kwa hiyo kwa njia hiyo ina maana hata uchumi wa Mtanzania unapanda kutokana na kwamba wafanyabiashara wakinunua wakaenda kuuza kule, tayari hata Mtanzania huyu ambaye yuko kijijini ama mjini ataweza kufaidika na hiyo. Na ndilo kusudi kubwa la kwamba hii kampuni inavyokuwa na kupanuka iweze kumfaidisha kila mtu na kila Mtanzania. Na kwa misingi hiyo ni kwamba sera ya serikali yetu itakuwa imefanikiwa kwa njia hiyo. Kwa hiyo sisi ya Tanzania tumeanza na Mumbai, lakini mpango wetu ni katika vituo vyote tunavyovifungua ili watu waende wakaone fursa. Na hii ndo maana ya Tanzania kupanuka na kufufuka, ili iweze kuwachukua Watanzania kwa bei nafuu na iweze kuwafikisha maeneo ambayo wasingeweza kufika, lakini waweze pia kupata fursa kule. Na ndio hicho kitu ambacho tunatekeleza na ndicho kitu ambacho kipo kwenye mpango mkakati wetu, lakini pia tunaendana pia na sera ya mwekezaji, na mnajua kwamba mwekezaji ni serikali, mwekezaji ni wananchi, kampuni ni ya wananchi ambao ndio sisi sote tuko hapa, ni kampuni yetu.